FARDC wote ambao walikuwa Baraka tena ndo wamekuja kurundikana ndani ya Uvira vile vile. Nadhani aliyebadilika ni Chiviri tu, Chiviri ndiye aliyebadilika, lakini askari wengine ni wale wale wale. Siasa inayoendelea ndani ya Uvira mpaka sasa hivi inaonekana ni ile ile iliyofanywa kabla ya Uvira kuanguka. FARDC hakuna hamasa inayofanyika inayoleta tumaini ya kwamba FARDC wanaoitwa FARDC waende kwenye mapigano. Hapana, kilichobadilika tu ni kule kupigwa pigwa risasi ti nyingi, risasi nyingi ndani ya jiji. Hilo ndilo ambalo limebadilika, risasi hazipigwi tena, lakini FARDC kupigana hawako humo. Mimi nilikuwa ninafikiria yawezekana tunaita hawa FARDC FARDC, na sisi raia tukajua FARDC ni jeshi la kupigana, kumbe FARDC ni jeshi la kulinda raia, kwa maana kama vile tunavyosema wapolisie. Unaona, wakati wa Kabila, wakati wa Mobutu tulikuwa tunaona kabisa hakuna utofauti wa nguo za jeshi la kupigana vita na hao wanaokaa na raia, lakini wale wa gendarme au niseme gendarmerie ndio ilikuwa charge wakati wa Mobutu kuchunga raia, kama vile ukienda Tanzania, ukienda Rwanda, ukienda Burundi utaona wa policier. Na wale wa gendarme wa Mobutu ndio walikuwa wanavaa nguo za madoa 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 kama jeshi kabisa la kupigana vita porini, lakini ndio alikuwa trend hivyo kulinda raia. Sasa yawezekana na hawa FARDC tunaofikiri ni jeshi la kupigana vita, kumbe sio jeshi la vita. Inaweza kuwa siasa nyingine ili adui aone kuna jeshi la vita, kumbe wenzetu kazi yao ni kuchunga raia kama mapolisi. Yawezekana hiyo, kwa maana tumeona utofauti waibu wanapokuwa wamefika maeneo, tunaona vita vinapiganwa kweli, na waibu wanashenyenta na kushenyentula mpaka RDF inasema tunapigwa kitoto na kizembe. Wazalendo wangielewa kwanza hii siasa ya FARDC kama ni jeshi la vita au ni jeshi la kulinda raia, kwa maana ya kuwalinda kuwa nao kama mapolisie. Ili lingefahamika kwanza, kwa maana ukienda kwenye vijiji vyote Mukongo, Tshisekedi alipoingia kuna confusion kubwa kati ya kazi za polisi na kazi za jeshi ili FARDC. Unakuta vinavyofanywa na FARDC ndio vilitakiwa vifanywe na polisi. Hatuelewi. FARDC ni vitani, lakini hawaendaki. Ile ni jambo ambalo kidogo lina ukakasi katika kujifunza na kutaka kuangazia siasa ya Kongo. Yawezekana usipate mwangaza katika haya makundi mawili, FARDC na polisi, lakini mwangaza upo kabisa. Waibu na FARDC kuna tofauti. Maanake Ibu wanaita FARDC ni kama vile raia hao au ni raia. FARDC wanaitwa na waibu ni raia. Hii siasa sisi kuchanganya. Katika jiji la Uvira watu wengi bado tunalifanyia utafiti wa ndani hili jambo. Watu wengi wanatuhumu sana gavana wa mkoa wa Kivu Kusini ambao ofisi yake inafanya kwa mpito hapa Uvira, Jean-Jacques Purusi. Watu wengi wamelalamika sana juu ya namna yake ya siasa, na watu wengi wamediriki kusema hapana, Jean-Jacques Purusi ni pion, manake ni tiketi, manake ni mtu, ni mchezaji wa Rwanda kupitia M23, pamoja na kwamba yuko ndani ya serikali, hata kama atafanya safari za kwenda Kinshasa kurudi, lakini huyu bwana anafanya kazi na Rwanda, yuko na M23, ni threat. Sababu ambazo watu wanazitoa kusema kwamba Jean-Jacques Purusi ni M23, sababu zifuatazo. Kwanza, anapotawala yeye huwa anatamani, inaanza kuvitaja wanavyovisema watu, anapotawala yeye huwa anatamani na huwa anapenda sana pasiwepo mpaka baina ya M23 na waliko wazalendo ama FARDC, kwa maana ya kwamba kama hivi Bukavu kuko M23, Uvira kuko FARDC wazalendo, yeye huwa anatamani njia iachwe tu wazi, manake watu wakwenda Bukavu waende, wakuje kutoka Bukavu kuja Uvira kuja, wakati kuna tawala mbili tofauti. Yeye huwa anatamani pasiwepo na mipaka, kuwe tu free, watu waishanje tu kama kawaida. Hili ni jambo ambalo ni ngumu kulieleza na kulielewa kama kiongozi anaweza akataka jambo hilo liwe hivyo. Maanake kwa vyovyote tutaona ni kama vile anataka hivyo ili kuongeza mbinu za adui kuingia kwa urahisi ndani ya eneo ambalo adui haijafika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo watu wanalisema ni kwamba kiongozi Jean Jacques Purusi, kwa sababu anajua namna ambavyo vita vinatembea na anayo skeleton, anayo picha, mchoro wa vita, kwa anajua hawezi kuweka familia yake pale alipo yeye, kwa maana anaamini hata hapa nilipo watakuja. Kwa hiyo ili familia yangu iwe safe, ikae mbali na niliko mimi, kwa maana niko kwenye njia ya M23, abaki yeye, hana uhakika na usalama wake. Hivyo familia yake na yeye toka amefika Uvira hakwagi na familia yake, hata kama watoto wako kwenye mashule huko, hata mke wake naye anasoma, kwa nini asikae na mke wake? Kwa hiyo anafanya kazi akiwa peke yake ili hawe na ule uwepesi wa kukimbia, kwa maana anajua nitajifanya kukimbia, kama ambavyo vile ilikuja akakimbia Burundi, huyo Burundi Kinshasa pia huko mpaka alipoandikiwa barua na societe civile, raia wakaandika barua, tunakupa masaa 72, usiporudi hapa ugavana wako unaishi. Ndio huyo akachomoka pia akafika haraka. Kwa hiyo kwa kitendo hicho bado kinaonyesha raia nguvu iliyo ndani ya mikono ya raia. Mimi ni washauri watu, kama watu watapata uhakika wa kwamba Jean Jacques Purusi anatrete na M23, nguvu ipo, nguvu ipo ya kumuondoa au ya kumtoa hapo. Wamekuja magenerals wa kijeshi hapo, watu wa Uvira wameandamana, wamekataa pamoja na wazalendo, walipita. Gasita alipita, hata gavana wa mkoa anaweza kupita kama vielelezo vimepatikana na watu wameshiba na vielelezo hivyo, bado anaweza akafukuzwa. M23 haijalala. Kinachowasumbua sana tu ni kwamba wanajikuta wao wenyewe nguvu imewaishia, nguvu imewaishia kisiasa, nguvu yao imepungua kiasi kikubwa sana, kwa maana ya siasa yao imejulikana hadharani kwamba wanatumia watu waliomo ndani ya serikali ili kusaliti serikali, na kwa kuwa serikali iliweka mfumo wa kuanza kutrack watu akigundulika mtu wa namna hiyo anafungwa, akigundulika mtu wa namna anafungwa, na wengine wanauawa, maaskari wengine wanafungwa, wengine wanauawa, vikaleta woga na hofu ndani ya jeshi, lakini pia ndani ya viongozi wa serikali kusaliti kirahisi rahisi, kwa maana wameingiwa na woga, na hilo ndilo lililopunguza nguvu yao kubwa ya kuweza kupush ili kusogea kwa kasi ambayo walikuwa wanasogea nayo. Jambo la pili, wazalendo wamejiorganize kiasi fulani ambavyo hawakuwa hapo awali, na kama wazalendo wangejiorganize hivi mapema toka huko Goma, labda Goma isingeanguka. Kwa hiyo wamekuja kugundua pia nguvu walionayo wazalendo kwa sasa hivi imekuwa nguvu ya ziada. Mawasiliano wamekuwa vizuri, ukaribu na utawala wa Kinshasa wa wazalendo umekuwa vizuri, tofauti na zamani ambao walikuwa wanapitia pitia wanasiasa ambao kumbe ni wa Nyekero, mke wa Tshisekedi mwenyewe ambaye ni M23. Kwa hiyo hapo napo wakaona kuna blockage ambayo inawafanya communication yao na ile urahisi wa siasa umekwama, ambao ulikuwa na convince wazalendo kirahisi rahisi. Jambo la tatu, kushushwa kwa maibu Sud Kivu, hasa Uvira, Fizi, ni jeshi lingine ambalo ndiyo komandema ya maibu iko ndani ya FARDC, viongozi wa juu, lakini kwa kuwa wameibeba siasa ya Tshisekedi Haviendi kirahisi rahisi, hata ukiambiwa repli strategique haiko laini laini hiyo repli strategique kama ambavyo ilikuwa zamani, kwa sababu hao wamekuja na mentality zingine tofauti na hao FARDC walikuwa tu akina Chiko, akina Sikabwe. Ili ndilo ambalo limenyima kijeshi na kisiasa M23 nguvu ya kusogea, lakini nia ya kusogea, nia ya kwenda wako nayo. Kutaka kwenda wanakutaka, ila watakwendaje na mambo yamekwama? Ndiyo maana. Kwa hiyo hata hapo Uvira pia wakipata urahisi, wakipata watu ambao watawawezesha kufika tena Uvira, watafika, kwa maana wao wanataka kuja Uvira ili waukamate mpaka wa Burundi na Kongo, kwa maana ule mpaka wa Burundi na Kongo kuwepo wazi, ule mfereji mrija wa Burundi kuingia Kongo, Kongo kwenda Burundi, wao wanaona ni nguvu nyingine iliyo kubwa sana ya wazalendo, kwa sababu haiwezi kuwa rahisi. Nikwambie hivi, mtu wa Mungu, sio rahisi. Hata kama umesikia juzi Joseph Kabila eti anasema kama constitution itakuwa change basi watafanya kama Sudani, Kongo itakatwa. Hawawezi kuproklame, miaka itaenda na kurudi, ile uandike. Hawawezi kuproklame eta nyingine, hata kama watakuwa wamekamata Kongo yote. Kama hawatakuwa wamekamata Uvira, kama M23 haitakuwa imekamata Uvira, haiwezi kamwe kutangaza pei nyingine, kwa sababu wanajua nguvu watakayopambana nayo Burundi itakuwa imetoa nguvu iliyo kubwa, Tanzania itakuwa imetoa nguvu iliyo kubwa. Kama hii partenaria kati ya wazalendo au serikali ya Kongo na hizi nchi itakuwa imesibishwa, kwa hiyo bado watafeli. Kwa hiyo ili wazuie nguvu ya Burundi, nguvu ya Tanzania, lazima wakamate Uvira. Na kukamata Uvira leo hawawezi kuchukua siku 4-5, watajitahidi waende Kalemi. Sasa hapa kuna mfupa wa fizi hapa. Huu mfupa wa fizi ndio mfupa ulioshinda fisi kula. Unaona? Kwa hiyo sasa hawawezi kwenda popote kama Kalemi hawajafika, kwa sababu wakifika Kalemi hapo wanaweza kiurahisi, kwa maana atakuwa yes, watakontrol Tanganyika, Burundi, Kongo, kuja kutakuwa shida fulani. Sasa kwa hiyo kama Jean Jacques Purusi amethibitishwa kuongea na adui, amethibitishwa kukopere na adui, hakuna cha kupoteza muda hapo. Hapo hakuna cha kupoteza muda. Alitakiwa kabisa ambiwe pon pon pon, apigiwe sone tu pon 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 pon, tupishe sone, kuna tupishe, tuachia madaraka kwenda, na kama hata achia madaraka kwenda, basi aende amkute Chirimwami, aende tu alikopelekwa Chirimwami, wakutane huko na Chirimwami. Basi mimi siogopi, najua tuko naye hapa Uvira, siogopi. Najua ofisi yetu anaiona hapa Uvira, mimi siogopi, lakini naongea habari hii, naongea kwa sababu ya wananchi wapate kupona na nchi ipone. Sasa nitasoma comment nitakapokuwa nimemaliza hii habari ya pili. Unaweza ukaandika comment, wewe nitaisoma. Wewe una wazo gani, na kwa utafiti wako ama kwa uchambuzi wako juu ya mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi, ili linaloongelewa juu yake, unahisi watu wanamsingizia tu ama unahisi kuna ukweli ndani yake? Eleza mambo machache, nitasoma ili nisikie na ninyi watazamaji mnasemaje juu ya gavana huyu kwa ile ambalo watu wanamuongelea. Nitakapokuwa nimemaliza habari hii ya kueleza kriza ya M23, nitakuja pia kusoma komenti zako. Watu wa Mungu, M23 hali yake sio nzuri kiuchumi. Wakati M23 imekamata Nord Kivu, Walikuwa wanalenga sana maeneo mkakati, na maeneo mkakati wanayoyalenga sana ni maeneo yale ambayo wanaweza wakapata pesa kwa haraka. Kwa hiyo wakiwa wanalenga maeneo ya madini, sehemu ambazo zinachimbwa madini ni maeneo yao mkakati sana, maeneo ambayo wanaweza kwenda haraka kukamata maeneo mengine kijeshi ni maeneo yao mkakati, lakini pia maeneo ya mipaka na nchi zingine ni maeneo yao mkakati. Mipaka kwa sababu ya kudumisha ulinzi wa maeneo yaliyopo, kuzuia ile migration ya jeshi, ingia toka kwenye nchi mbalimbali. Huo ndio maana wanataka kukamata mipaka au kuruhusu majeshi yao kuingia kutoka kwa urahisi. Lakini pia mipaka, wanaona faida ya mipakani kwa ajili ya zile kodi za watu kuingia ndani ya nchi ile na kutoka. Kwa hiyo kuna kodi za kutosha pale kufanya biashara, lakini pia na wasafiri. Sasa wakati M23 imeanza vita, ilikuwa imekamata sehemu za kutosha za kimkakati, sehemu za madini mengi, lakini pia hata sehemu za mipaka mbalimbali. Viko vita ambavyo mara nyingi hatuvitangazi. Huko ushindi ambao M23 inaupoteza wazalendo kuuchukua ama ibu, ambao vingine hatuvitangazi. Ila kusema ukweli, baada ya M23 kufika Iamba huko Makobola huko, wakapigwa ACH, wakapigwa Wanene, wakarudishwa Atongo mpaka kuingia tena Uvira. Maeneo ya vita vinapiganwa sehemu tofauti. Waibu hawakuletwa tu Fizi na Uvira, Waibu wamepelekwa hata teritwari zingine, na huku vita vinaendelea. Sasa yako maeneo ya kimadini ambayo M23 imepoteza sehemu nyingi, imeshapoteza kabisa kabisa, ukilinganisha maeneo ambayo wao wanafikiri kuyakamata na yale wanayoyapoteza. Wanayoyapoteza ni mengi kuliko yale ambayo wanafikiri ama kupretend, kuigiza kukamata. Lakini pia pamoja na yale madini wanayoyaiba ndani ya Jamhuri ya Kongo, niliambia watu madini yale yanakosa soko kimataifa, kwa sababu mpaka sasa hivi baada ya Kongo kusaini mkataba wa uchimbaji wa madini na serikali ya Marekani, hii ina maana ya kwamba madini yote yatakayouzwa yakitoka ndani ya Kongo, nchi itakayonunua madini hayo ama kampuni itakayonunua madini yanayotoka ndani ya Jamhuri ya Kongo bila lebo ya serikali ya Kongo ama lebo ya Marekani ambaye ni mchimbaji halali wa madini hayo, au makampuni yaliyopewa vibali halali na serikali ya Kongo, kama lebo yao haitakuwa kwenye hayo madini, maanake nchi inayonunua madini hayo itahesabiwa moja kwa moja ni nchi inayosapoti.
Wandugu wapenzi, kukosa kuyua ni kama kifo ndani ya maisha ya mtu. Utaangalia mtu analamuka asubuhi iko Rwanda, wanamwambia oh, Kongo kuliko oro, kuliko nani dhahabu, kuliko na nani na koruta. Oh, ukienda kule unaingia mueme he na mbiji utapata oro, utapata koruta. Unawaza unaenda kwa mwanamke mwenzako kwa fie unasababu kuwa Mungu aliumba kila mtu akazara garso wake na kiana wake. Unaangalia kama wewe ndio ulizaraga kiana wa nguvu, bujiko na nguvu, jiko na silaha, unawaza ya mkongo yao ni mpanga. Ndugu wapenzi, usitabu ya kwamba si wote tuko napiganisha tu bunduki moya. Rwanda unakuwa na bunduki, Kongo inakuwa na bunduki, usiwaze ni mpanga. Bunduki wanaita silaha, maana hakuna furaha, ni hakuna furaha, ni kifo. Ni kifo. Angalia, tusizoeane mwende nivo. Hata kama basi sema Chirombo asipandisha vyo, lakini tutapigana mpaka shetani ashuhudie akule feti ya maiti za mwisho wa mwaka, ajishebedue kuliko wengine vitu mkwe na waza mzuri eh? Manake mnawazaka Rwanda kama Kongo hakuna wanaume, wote ni wanamke. Na kile msisahau, msikuwe na waza Kongo ni Goma wala Kongo ni Nord Kivu. Kongo iliko na mapatiza mingi sana na babiana bote abayakamata mkuki wala mpanga. Tuliko na bakadogo, tuliko na bakibonge, tuliko na kila aina ya kiada wanaweza kamata naye mkuki. Bo tupigane, lakini mutazika na kuzikurura Na mtakia shuhudia kwamba dunia haiko ya mwanadamu, ni ya Mungu. Na wewe mwanadamu mwenzako unayevuka mpaka ya jirani. Biblia kama ni ya Mungu inasema alainiwe, na Qur'ani ya Subhanahu wa Ta'ala inasema alainiwe kafiri anayevuka mpaka ya jirani yake. Laana ngapi nyuko nayo? Eh? Unaparamia tu nchi ya mwingine, unakuya miguru. Eh? Nafika Kanyaruchinya wapi utegea Kongo? Kongo ya wapi? Tunaenda kamata Kongo. Naza Kongo ni avenue, ni quartier, ni unaza ni nani? Ni duka, ni boutique. Yonenda zura. Angalia Kongo, usisahau ya kwamba iliko na maprovince na maprovince, vilima na vilima, mabonde na mabonde, na juu ikamate inaomba ukuri toka kuzimu na mbinguni wakushuhudia wakusinyire kibarua cha kuikamata. Pasipo hiji mutakufa samburiu kavudo mwetu.
Yambaletu TV, lakini pia na sisi wenyewe, kwa maana ofisi yetu iko hapa hapa Uvira. Ofisi kuu ya Yambaletu TV inapatikana hapa Uvira na matawi ya Kazagaa nchi yote. Siasa ambayo iko ndani ya jiji la Uvira ni siasa ile inaonekana kurudi ile ambayo ilikuwepo kabla ya Uvira kuanguka, ila hii imeongeza umakini sana, kwa maana inafanyika kwa woga ulio mkubwa. Lakini ukweli uliopo ni kwamba jeshi lile lile la FARDC ambalo liliangusha jiji la Uvira, kwa maana ya kwamba FARDC ililundikana ndani ya jiji la Uvira, wakashindwa kwenda kwenye fro, wakashindwa kwenda kubomoa Kamanyola ili wasogee mbele, wakawa tu wanazunguka ndani ya jiji la Uvira huku wakibebana na kuvutana na wazalendo kwamba ninyi mwende maporini, mwende kupigana huku, mwende kwenye fro. Manake FARDC ilikuwa inatuma wazalendo waende kwenye fro, watoke katikati ya raia, ili wao FARDC wabaki ndani ya raia kuchunga raia. Manake FARDC walikuwa wanatangazia raia kama vile habari ya kupigana sio ya kwao, wao habari yao ni kuchunga raia ndani wakiwa na raia. Na jambo hilo lilitokea mikononi mwa Chiviri ambaye alikuwa mtu anayehusika na maoperasio wakati huo katika jiji la Uvira. Ikaanguka Uvira bila kupigana. Sasa wakati Uvira imeanguka, wamekimbia Kalemie, wengine wengi wakarundikana Utitiri ndani ya jiji la Baraka. Baada ya Uvira kurudi tena mikononi mwa wazalendo, FARDC wote ambao walikuwa Baraka tena ndo wamekuja kurundikana ndani ya Uvira vile vile. Nadhani aliyebadilika ni Chiviri tu, Chiviri ndiye aliyebadilika, lakini askari wengine ni wale wale wale. Siasa inayoendelea ndani ya Uvira mpaka sasa hivi inaonekana ni ile ile iliyofanywa kabla ya Uvira kuanguka. FARDC hakuna hamasa inayofanyika inayoleta tumaini ya kwamba FARDC wanaoitwa FARDC waende kwenye mapigano. Hapana, kilichobadilika tu ni kule kupigwa pigwa risasi ti nyingi, risasi nyingi ndani ya jiji. Hilo ndilo ambalo limebadilika, risasi hazipigwi tena, lakini FARDC kupigana hawako humo. Mimi nilikuwa ninafikiria yawezekana tunaita hawa FARDC FARDC, na sisi raia tukajua FARDC ni jeshi la kupigana, kumbe FARDC ni jeshi la kulinda raia, kwa maana kama vile tunavyosema wapolisie. Unaona, wakati wa Kabila, wakati wa Mobutu tulikuwa tunaona kabisa hakuna utofauti wa nguo za jeshi la kupigana vita na hao wanaokaa na raia, lakini wale wa gendarme au niseme gendarmerie ndio ilikuwa charge wakati wa Mobutu kuchunga raia, kama vile ukienda Tanzania, ukienda Rwanda, ukienda Burundi utaona wa policier. Na wale wa gendarme wa Mobutu ndio walikuwa wanavaa nguo za madoa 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 kama jeshi kabisa la kupigana vita porini, lakini ndio alikuwa trend hivyo kulinda raia. Sasa yawezekana na hawa FARDC tunaofikiri ni jeshi la kupigana vita, kumbe sio jeshi la vita. Inaweza kuwa siasa nyingine.
ili adui aone kuna jeshi la vita, kumbe wenzetu kazi yao ni kuchunga raia kama mapolisi. Yawezekana hivi, kwa maana tumeona utofauti. Waibu wanapokuwa wamefika maeneo, tunaona vita vinapiganwa kweli, na waibu wanashenyenta na kushenyentula mpaka RDF inasema tunapigwa kitoto na kizembe. Wazalendo wangielewa kwanza hii siasa ya FARDC kama ni jeshi la vita au ni jeshi la kulinda raia, kwa maana ya kuwalinda kuwa nao kama mapolisie. Ili lingefahamika kwanza, kwa maana ukienda kwenye vijiji vyote Mukongo, Tshisekedi alipoingia kuna confusion kubwa kati ya kazi za polisi na kazi za jeshi ili FARDC. Unakuta vinavyofanywa na FARDC ndio vilitakiwa vifanywe na polisi. Hatuelewi. FARDC ni vitani, lakini hawaendagi. Ile ni jambo ambalo kidogo lina ukakasi katika kujifunza na kutaka kuangazia siasa ya Kongo. Yawezekana usipate mwangaza katika haya makundi mawili, FARDC na polisi, lakini mwangaza upo kabisa. Waibu na FARDC kuna tofauti. Maanake Ibu anaita FARDC ni kama vile raia hao, au ni raia. FARDC wanaitwa na Waibu ni raia. Hii siasa sisi kuchanganya. Katika jiji la Uvira watu wengi bado tunalifanyia utafiti wa ndani hili jambo. Watu wengi wanatuhumu sana gavana wa mkoa wa Kivu Kusini ambao ofisi yake inafanya kwa mpito hapa Uvira, Jean-Jacques Purusi. Watu wengi wamelalamika sana juu ya namna yake ya siasa, na watu wengi wamediriki kusema hapana, Jean-Jacques Purusi ni pion, manake ni tiketi, manake ni mtu, ni mchezaji wa Rwanda kupitia M23, pamoja na kwamba yuko ndani ya serikali, hata kama atafanya safari za kwenda Kinshasa kurudi, lakini huyu bwana anafanya kazi na Rwanda, yuko na M23, ni threat. Sababu ambazo watu wanazitoa kusema kwamba Jean-Jacques Purusi ni M23, sababu zifuatazo. Kwanza, anapotawala yeye huwa anatamani, inaanza kuvitaja wanavyovisema watu, anapotawala yeye huwa anatamani na huwa anapenda sana pasiwepo mpaka baina ya M23 na waliko wazalendo ama FARDC, kwa maana ya kwamba kama hivi Bukavu kuko M23, Uvira kuko FARDC wazalendo, yeye huwa anatamani njia iachwe tu wazi, manake watu wakwenda Bukavu waende, wakuje kutoka Bukavu kuja Uvira kuja, wakati kuna tawala mbili tofauti. Yeye huwa anatamani pasiwepo na mipaka, kuwe tu free, watu waishanje tu kama kawaida. Hili ni jambo ambalo ni ngumu kulieleza na kulielewa kama kiongozi anaweza akataka jambo hilo liwe hivyo. Maanake kwa vyovyote tutaona ni kama vile anataka hivyo ili kuongeza mbinu za adui kuingia kwa urahisi ndani ya eneo ambalo adui haijafika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo watu wanalisema ni kwamba kiongozi Jean-Jacques Purusi, kwa sababu anajua namna ambavyo vita vinatembea na anayo skeleton, anayo picha, mchoro wa vita, kwa anajua hawezi kuweka familia yake pale alipo yeye, kwa maana anaamini hata hapa nilipo watakuja. Kwa hiyo ili familia yangu iwe safe, ikae mbali na niliko mimi, kwa maana niko kwenye njia ya M23, abaki yeye, hana uhakika na usalama wake. Hivyo familia yake na yeye toka amefika Uvira hakwagi na familia yake, hata kama watoto wako kwenye mashule huko, hata mke wake naye anasoma, kwa nini asikae na mke wake? Kwa hiyo anafanya kazi akiwa peke yake ili hawe na ule uwepesi wa kukimbia, kwa maana anajua nitajifanya kukimbia, kama ambavyo vile ilikuja akakimbia Burundi, huyo Burundi Kinshasa pia huko mpaka alipoandikiwa barua na societe civile, raia wakaandika barua, tunakupa masaa 72, usiporudi hapa ugavana wako unaishi.
Ndio huyo akachomoka pye, akafika haraka. Kwa hiyo kwa kitendo hicho bado kinaonyesha raia nguvu iliyo ndani ya mikono ya raia. Mimi ni washauri watu, kama watu watapata uhakika wa kwamba Jean-Jacques Purusi anatraite na M23, nguvu ipo, nguvu ipo ya kumuondoa au ya kumtoa hapo. Wamekuja magenerals wa kijeshi hapo, watu wa Uvira wameandamana, wamekataa pamoja na wazalendo, walipita. Gasita alipita, hata gavana wa mkoa anaweza kupita kama vielelezo vimepatikana na watu wameshiba na vielelezo hivyo, bado anaweza akafukuzwa. M23 haijalala. Kinachowasumbua sana tu ni kwamba wanajikuta wao wenyewe nguvu imewaishia, nguvu imewaishia.